Hivi kale ka msemo ambacho watu wengi wanakuwa wanasema kwamba mtoto wa kike ni mtoto wa baba, lakini mtoto wa kiume anakuwaga ni mtoto wa mama, hii ina ukweli wowote? Kutokana na kitu ambacho mtu mzima Billnass amekifanya, of course, kumnunulia mtoto wake zawadi. As we know, Billnass na Nandy wamejaliwa mtoto na wana mtoto wao wa kike, right? Sasa mtu mzima Billnass ameonyesha costs ambazo anaweza akazifanya bila hata kucount wala kuwaza wala nini kuhusiana na mtoto wake when it comes to mtoto wake. Umeona bana. Sasa aliposti video ikiwa inaonyesha yuko kwa Sonara. I don't think kama hapa ni Tanzania, akiwa yuko kwa Sonara akiwa anachongesha hereni za mtoto wake. Baada ya kuposti akaandika "Anything for my daughter earrings." Umeona bana, ambazo ukisoma pale uki translate ile kiasi cha fedha ambacho amechokitumia kwa ajili ya kutengeneza tu hizo hereni za mtoto wake ni kama milioni 5 hivi na something za Kitanzania. Umeona bana. Sasa hebu tuambie hapo chini kwenye comments kitu gani ambacho ulishawahi kukifanya cha gharama kweli kweli kwa ajili ya kushow love kwa mtoto wako. Umeona bana, tuambie hapo chini kama wewe ni mzazi. Of course watu wengi wamecomment, watu wengi wamependa. Kuna moja kati ya comment ambaye hapa nimekutana nayo, mtu kasema huyu mtoto mpaka akishafikisha miezi 6 atakuwa ametumia bilioni 1. Do you think kuna ukweli wowote jamani? Bilioni 1 ni nyingi. Sifanye masihara kweli kweli. Tuambie hapo chini kwenye comments. Mimi naitwa Zakwisha de la Cruz. Ni kiasi gani cha fedha kingi ambacho ulishawahi kutumia kwa ajili ya kumfanyia mtoto wako?